Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemtaka msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kutoweka video zinazohusiana na ngono wala maneno yoyote yenye mwelekeo huo katika mtandao wake wa kijamii. Ameelezwa hayo na Hakimu Mkazi Maira Kasonde wakati akimpa masharti ya dhamana. Ni baada ya wakili wa serikali Mwanaamina Kombakono kumsomea shtaka linalomkabili. Katika kesi hiyo, Wema anadaiwa kuwa Oktoba 15 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam alichapisha video ya ngono na kuisambaza katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hata hivyo, Wema baada ya kusomewa shtaka hilo alikana na wakili upande wa mashtaka alidai upelelezi haujakamilika. Wakili wa serikali Kombakono aliomba mahakama kumpatia masharti magumu ya dhamana Wema ili iwe fundisho kwa wengine. Wema alifanikiwa kukamilisha masharti hayo ya dhamana na kuachiwa huru. Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi wa sheria wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA amewataka watumiaji wa mitandao ya kijamii kuitumia vizuri kujenga maadili kwa jamii na watumiaji wa simu wenye picha za ngono kufuta kabla hatua hazijachukuliwa.
Namna hiyo kwenye simu yake afute mara moja. Asipofanya hivyo atakumbana na mkono wa sheria kama hivi leo mlivyoona, mmeshuhudia wenyewe huyu mtuhumiwa alivyoletwa mahakamani.